Mimi kwa majina naitwa Julius Malia, ni mdogo wa mmiliki wa hii nyumba, anaitwa Damian Malia, yuko Dar es Salaam. Hili janga limetokea nikiwa nyumbani, napewa taarifa kwamba janga limetokea la moto, na wenye fremu nao wamepata hasara kubwa. Na hii nyumba ilikuwa tushatoa notisi ya tarehe 31 mwezi wa kwanza, nitakiwa wahame ili tufanye ukarabati mzuri ili wakae katika nyumba nzuri, na wote walikuwa wamesharidhia, wote wapangaji wote walikuwa wamesharidhia wahame ili waingie upya nyumba ikiwa na matengenezo mazuri, wakae kwa usalama. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu ili tuijenge upya ili waweze kuingia.
Okay.
Maana ni muda mfupi sana tunaweza muda mfupi sana tuijenge.
Sasa hatuna watu ambao wamepata athari kubwa za ama kuungua ama kufa, lakini ninatambua kwamba kama wafanyabiashara ambao wamepata mitaji kwa njia mbalimbali, wamepata mitaji kwa kukopa, kwa taasisi za fedha, kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa kuuza mazao na kadhalika na kadhalika, wapo ambao wamepata mshtuko na wengine wamepata mshtuko mkubwa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutambua hilo, lakini pia kuwapa pole sana. Na miongoni mwa madhaifu hayo ni mchanganyiko wa aina ya bidhaa zinazouzwa katika eneo na katika frame ambazo zilikuwepo. Yako maduka ya frame yalikuwa yakiuza vipodozi, perfumes, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya kielektroniki, yako maduka yalikuwa yakiuza vifaa vya pikipiki na bodaboda, yakiwemo matairi, lakini wengine waliweka vifaa vya maduka yao kama yadi ama kama stores, na kulikuwa na items nyingi. Kwa hiyo baadhi ya vifaa hivyo ni vyakula vya moto, maboksi, matairi, mipira, eneo zote ni vyakula vya moto. Lakini hizo spirits pamoja na perfumes pia ni vyakula vya moto. Kwa vile pelekea kazi ilikuwa ngumu kidogo. Kwa kila mfanyabiashara aone umuhimu wa kuwa na vifaa vya kuzima moto kwenye biashara yake. Na teknolojia ya leo, kuna teknolojia nyingi sana ya utambuzi tu, vile ving'amuzi unaweka, unaita detectors. Ikitokea tu athari ya haraka tayari unapata taarifa kama kuna changamoto, unajihami kwa kutumia fire extinguisher. Lakini la pili na la muhimu sana, kuwa na mfumo wa haraka wa kutoa taarifa. Na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji limeweka namba 114 ya kutoa taarifa. Lakini pia ukitoa taarifa ile, ingawa ni katika mazingira ya dharura na mshtuko, ni lazima pia uwasaidie taarifa ambayo ina ufasaha ili wafahamu wanakuja wakiwa wamejiandaa vipi. Ukipiga simu tu, bwana, na frame yangu moja hapa, kamoto kametokea. Anayepokea anasema ni ka frame kamoja, kuna kamoto. Anakuja na magari 10 ya zimamoto. Haiwezekani. Lakini bwana, nina frame moja imewaka moto, imeshika na frame zingine 20, 30, 10. Hawa wana weledi wa kupima uzito wa hiyo taarifa, watakuja na nguvu kubwa zaidi. Ni mitaji. Hizi ni biashara. Hapa ni walipa kodi tunaowazungumzia. Ni lazima sana kuwa na uendelevu wa biashara hata baada ya majanga haya. Na njia nyepesi ni kuwa na bima. Kwa hiyo wamiliki wa majengo, nirudie kusema, watu tunamiliki magari yenye thamani ndogo, milioni 8, milioni 10 kwa baadhi. Lakini tumeyakatia bima kubwa. Lakini mtu ana nyumba ya milioni 100, milioni 200. Ana frame ya biashara akajenga milioni 130. Haya majengo hayana bima. Nafikiri tunakosea sehemu katika namna ya kutafakari haya mambo. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mambo haya yakitokea, ni kwamba tuone umuhimu sana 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 wa kukata bima ya majengo.
Mimi naitwa Hafidhi Hamisi Makumbura almaarufu Kiroboto. Wakati tunafanya mazoezi tukaona moshi mkubwa unatokea upande huku. Mara muda kidogo tukaona fire zinapita, tukabidi tusitishe mazoezi tukimbilie huku tuje kuangalia kitu gani ambacho kinachotokea. Bahati mbaya tukakuta majirani wenzangu hapa nyumba inaungua na fire imeshafika. Basi ikabidi hakuna kitu kingine cha kukifanya zaidi, tuanze kutoa msaada. Nguvu kubwa ikapatikana, tukaanza kuvunja baadhi ya sehemu ambazo zilikuwa zinaelekea moto, na tukaenda tukatoa matairi ambayo yalikuwa yanashika moto mkubwa.